Ndio. Sasa naendelea tatizo la umeme. Utanisema ndugu mteja, tatizo la umeme. Sasa nimekwambia kwamba hili boksi hapa mbele, maana ya kuweka hii tundu huku kwa nyuma, kama hivi unavyoona, mulika kidogo huko ndani. Yes. Ehe, maana ya kuweka hili tundu kwa nyuma inamaanisha kwamba hii sauti isipige moja kwa moja. Maana ikapiga, yani maana ya kuweka tundu sio kwa ajili ya kutoa sauti, hapana. Hii ni kwa ajili ya kutolea upepo. Hivyo upepo ili usitoke, usitoe upepo nao unatengeneza sauti. Kwa hiyo sauti ipige huku, itoe upepo tu huku, sauti ibaki hapo, itengeneze sauti na itoke sauti nzuri. Unaona ndugu mpenzi mtazamaji? Lakini mbali na hivyo, hili box hapa kwa fashion sasa, lina kamuonekano fulani hapa. Yes. Unaona kipimo cha hapa na hapa kiko tofauti kidogo. Hapa ni 15 kutoka hapa hadi 15, imepinda hivi, imeingia kwa ndani kidogo. Kama unavyoona, kama unavyoona hivi, kama unavyoona. Yes. Kama unavyoona imepinda kwa staili hiyo. Hii hapo inatengeneza muonekano mzuri, na hapo huwezi kufunga wavu wa kawaida. Lazima utafunga ule wavu wa duara, kwa sababu ukifunga wavu wa kawaida hautafunga vizuri na utapinda. Lakini ule wavu wa duara, kwa sababu unafunga hapa speaker na ile tweeter yake itakaa tu kwa kinamna fulani hapa, italeta muonekano mzuri. Hii speaker inapiga sasa, na ipromote sasa. Inapiga. Inapiga, unajua mteja, inapiga. Yaani inapiga. Hii ndio Bawe.
Live, live, live.
Hii ndio Bawe. Karibu sana katika kampuni ya Bawe, na utapata vitu moto moto na bidhaa moto moto kama hizi na speaker mbalimbali ambazo kwa mfano ukiona upande wa pili huku hizi zinafanyiwa repairing. Sasa kama una speaker yako imeozaoza huku, ukija ukileta hapa itarudi kuwa mpya. Hii ndio kampuni ya Bawe inayoleta manufaa kwa jamii na pia inatoa bidhaa poa kabisa. Utafurahia huduma yetu. Karibu sana ndugu mteja. Asante cameraman.